Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Huyu malaya nimemkuta?
Samani, malaya ndo nani?
Witi.
Ametoka.
Ah. Sasa nakupa ujumbe wangu, akifika mfikishie. Mwambie itikadi za kipuuzi mimi sipendi. Na masuala kuniletea maradhi nyumbani kwangu sitaki. Mimi wa kwanza kujitibia magonjwa ya zinaa saizi. Sasa mwambie namtafuta na nikimkamata nitakachomfanya serikali itanisamehe.
Vipi mwanangu?
Safi mwanangu, vipi?
Niambie.
Fresh mwanangu. Natokea hapo kati ndugu yangu. Ila siku mbili hizi dili zinazidi kuwa ngumu. Sio mitaro wala ujenzi.
Hali lazima iwe ngumu kwa sababu kinachoendelea unakijua. Na tusipokuwa makini, hii hali ikiendelea tutatafutana sana.
Machafuko mengine yasababishwa na hali ya hewa. Ila ni nuksi tunazozibeba kwa makusudi. Mimi nilitaka kushangaa. Hata kama ni dodo kwenye mwarobaini, ila ili dodo lazima liwe na wadudu. Mwenyewe ulikuwa unajikunja, unaonyesha ufundi.
Naona unatafuta kupasuka.
Hata kama utamu embe ni kamba kamba, ila buibui hutumia kamba kamba zake kama mtego kwa ajili ya kuwanasa wadudu wadogo wadogo na kuwafanya kitoweo chake.
We mwanangu mnafiki kishenzi wewe. Si ulikuwa unamtaka ule demu au nadhani stori zako sina?
Ni kweli nilikuwa namtaka, hasa kipindi kile ulipokuwa unarigariga na kumkataa. Ila namshukuru Mungu aliniepusha. Hivi ujue zile ARV ni mbaya sana eh? Na ubaya wako unakuja vipi? Kila siku unatakiwa kula punje moja mpaka unakufa. Mimi ningekufa kabla ya wakati. Ila King bwana, King Rabbit mwamba kabisa. Nenda kapime gono. Wenzio washaanza kujiami. Huo mwasho sio wa fungus. Rishabu tu Kairo. Imo.
Naona unatafuta kupasuka kwa nguvu mwanangu.
Ni kweli mimi ni dhaifu sana. Na mwili wangu wenyewe huu wa mapenzi. Ila kazi ngumu ni kwa bahati mbaya tu.
Naomba upotee kwenye macho yangu.
Zingatia kupima. Vitamu visivyopimwa madhara yake ni makubwa.
Muonekano wako na matendo yako ni vitu viwili tofauti. Usiniambie unajua kujistiri ndani tu, lakini nje hujiheshimu.
Mtoto, sio kila siku ni siku njema. Kuna siku nyingine huwa ni siku mbaya. Inategemeana tu na mtu ameamka vipi. Sasa kama hawajakufunza adabu, basi mimi nitakufunza.
Kunifunza huko wichi. Na wewe aliyokufundisha maadili ni nani? Bora ungekuwa chongo. Ungekuwa ni mfalme kwenye kundi la vipofu kuliko kuwa kipofu. Haujui hata utakuwa mfalme kwenye kundi gani. Hivi hivyo ulivyo na gono vinaendana? Jifunze kufunga zipu yako, ujitulize wewe.
Nikiendelea kubishana na wewe, naona adabu itaenda mlama. Unajua vitoto msokuwa na nyama kama wewe mnatafutaga tu sababu tukupige ugaregare chini, alafu uanze kutulilia hapa. Sasa nisikilize, kama wamekutuma nenda kawaambia waliokutuma kwamba huyu tuliomkuta saizi ana akili kutuzidi.
Akili hizo huna, na ungekuwa nazo basi ungetulia na mumeo na sio kutoka na mume wa rafiki yako. Haya, kiko wapi sasa? Gono la Witi limekufika wewe, na wewe umeleta kwa rafiki yako. Unayemtafuta yupo gesti na mumeo, anaendelea kuvuna magonjwa ya zinaa. Shida yenu mmezidi sana usasa mpaka mnashindwa kujua majukumu yenu kwa waume zenu. Endelea kuwa slay queen dada, kwa kujivalisha viguo vifupi vifupi vya kuonyesha makalio nje. Leo mnaaha na gono, ila kesho mkapime ukimwi. Pole kwa kukwambia ukweli, na inawezekana leo ikawa siku yako mbaya.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia, ndoa zikiliwa kwa Cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu. Aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigi.
Vipi kwani? Wewe umevurugwa hivi? Kulikoni?
Huyo rafiki yako yuko wapi?
Sijui. Kwani amekufanya mpaka umevurugwa hivi?
Rafiki yako anatembea na Witikishepu. Alafu mbaya zaidi yule manzi ana magonjwa ya zinaa kama yote.
Wewe nani kakwambia? Na imekuwaje umeweza kuamini kirahisi hivi?
Hapa ninavyokuambia mimi tayari nina gono. Na mimi sijai kumsaliti hata siku moja. Yeye ndo kauleta ndani.
Pole sana. Mimi nadhani ungewahi tiba tu.
Kwa sasa tutatibiana mpaka lini? Maana hata hivi sasa hivi tunapoongea nasikia kwamba yuko guest na mwanamke wake.
Unavyosema amekuletea ugonjwa ndani, mimi naamini pia wewe umeweza kumletea ugonjwa ndani.
Mimi sijai kumsaliti mume wangu hata kwa bahati mbaya.
Nani ambaye unatoka na mume wa mtu? Najua unashangaa, lakini dunia ina siri. Tena pale unapotoka na mume wa mtu au mke wa mtu. Huyo mume wenu, namaanisha mume wa rafiki yako, ameanza kutoka na ule mwanamke kitambo sana kabla hajaanza kutoka na wewe. Ila mimi ushauri wangu mkubwa ni kwamba nenda kachukue vipimo vikubwa, itatusaidia na sisi pia. Naomba niwahi kazini.
Siku mbaya imefika.
Hivi nyie wenzangu mnatumia dawa gani? Eti wewe Pampula.
Alianza kutoka na Witikishepu Dennis. Na alianza kumsaliti mwenzetu kati ya mimi na yeye ni nani? Kama sio Hadija.
Kwa hiyo utakusema nini wewe?
Wewe ndio ulionipa malazi ya zinaa.
Mpuzo, unatafuta pa kujifichia eh?
Uko sawa. Hivi wewe kulikuwa kuna haja gani ya wewe kutoka na Dennis wakati ulikuwa unajua fika ni mpenzi wangu? Hmm? Yaani mimi wa kwanza kuishi na hofu juu ya afya yangu. Kweli?
Sawa. Mimi nimeanza kutoka na D tarehe 16 mwezi wa 11. Haya vipi nyie malaika mmeanza lini? Mmesahau eh? Eti Jackie, memories zinafeli au unajitia tu azimu?
Hadija, acha dharau, nitakupiga.
Kama unahisi ni tiba kwako na utakuwa sawa, nipige. Mimi sio fala hivyo.
Hivi Hadija, kwani una roho gani eh? Yaani unapenda kuishi na visasi kila wakati.
Yaani mademu ambao mnaga nyama kumbe ndo mna visilani hivi. Yaani kuna muda alikuwa siamini kabisa.
Ila wenye nyama kama ito wako sawa kabisa. Kwa likosa vyote ila pata akili.
Alafu wewe Jackie, acha dharau, umesikia? Usione nimekunyamazia kimya ukahisi na kuogopa. He Mungu wangu. Naomba tu yawe ni magonjwa ya zinaa. Maana tofauti na hapo nitakufa mapema mimi.
Bado hujasema. Mapema hii.
Alafu mbona wazi?
Nimjalie nani? Nikisema nikae nitetee huruma hapa itasaidia nini? Kama magonjwa ya zinaa wote tunayo na hatuna cha kufanya zaidi ya kwenda kujitibia. Hem, nipisheni nikafie mbele na malazi yangu.
Ah, makweli ukistaajabu wa Musa.
Utayaona hapa Mpula.
Umeanza kuchangamka sasa.
Vipi? Tunaenda lodge au guest?
Huna haya wewe.
Aha. Kweli videmu vya baba vina kasumba.
Haina haja ya kujilaumu sana, ila yatupaswa tumshukuru Mungu kwa kuyajua haya mapema.
Kuna muda nikijiangalia mke wangu najiona mjinga sana.
Kwa nini mume wangu?
Mara zote nimekuwa chanzo cha matatizo hapa ndani.
Najua, ila yote huja ili tujifunze mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu. Asante sana kwa kunivumilia. Na mimi naamini hili pia litapita.
Sawa, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu maumivu yanapungua.
Usijali, utakaa sawa. Na mimi pia nitapona. Na kila kitu kitaendelea.
Namshukuru Mungu sana kwa kunipa wewe. Sijui nahangaika nini haya. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa mke mvumilivu kama wewe. Nakupenda sana mke wangu.
Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu.
Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba. Mume wangu alipotea naye kwa wiki moja hakurudi. Nilipomkuta alimwambia yeye ananielewa kuliko wewe.
Ulikuwa wapi?
Nilitoka kidogo.
Okay.
Mbona kinyonge?
Janet, haya yote yasingenikuta kama ningebaki na msimamo wangu wa kuondoka. Hivi mimi ni wa kuishi na wasiwasi kweli?
Yameshatokea na yatapita haya.
Wanasema ukiugua sana magonjwa ya zinaa ni rahisi kuwa na HIV.
Sio kweli, ni maongezi tu ya vijiweni.
Umesahau Mama Pili ilivyokuwa? Taratibu naanza kumchukia mume wangu.
Dada, hiyo sio njia sahihi ya kutatua matatizo. Misukosuko kwenye ndoa ni lazima na ndio radha yenyewe ya ndoa. Isiwe sababu ya wewe kuumia wala kujilaumu sana. Ikiwa shemeji mwenyewe ameshakubali na tiba atatumia, kubali, ndio imeshatokea.
Majuto ni mjukuu anasema.
Hautakiwi kukumbuka yaliyopita, maana utajiumiza tu mwenyewe.
Eti leo mimi ni wa kujitibu magonjwa ya zinaa, alafu alinipa hana hata habari. Kweli dunia ina mambo mengi sana ya kutufunza.
Sio rahisi kuitoa, umepitia mishale mingi, ila kuna magumu inabidi upitie. Hapo ndipo kwenye kujifunza. Nikikutazama, she is so beautiful. Ni wakati wako wa kukava mambo mengi kwa umri wako. Nikwambie kitu, nisogelee kidogo.
Alikuja na harufu ya manukato, akatingisha kamasi wake watu, alijua kila njia.
Kivuli chako kimekuwa faraja ya kweli kwenye moyo wangu. Taswira yako na matendo yako it's real na so fake. Yaani kuna muda natamani wewe ndio ungekuwa mkata kiu yangu, lakini nakumbuka hiyo ni heba ya kike na nabaki tu naona haya, ila moyo wangu unakosa confidence juu yako.
Mara nyingi tunapopitia changamoto, maumivu, tunahitaji faraja, na akili zetu hapo zinakosa kabisa ufanisi. Wengi wetu wanafanya maamuzi sio sahihi. Najua unahitaji faraja na umekosa faraja. Ningependa nibaki kwa mshauri wako wa kushauri na kukutengeneza vyema,
Sijawaza leo, lakini
na hujawahi kuwaza ukiwa na amani na mpenzi wako.
naelewa na najua huwezi kunielewa kwa sababu una fakti nyingi sana
Usiruhusu kuwa mtumwa wa fikra ukawa kama wao, zitazoumia ni sehemu zako za siri.
na una akili nyingi sana. Nashukuru kwa kunifariji.
Kila kitu hupendeza ikikaa katika nafasi yake, haijalishi ni chooni au bafuni, ila kikikaa sehemu inayostahili humvutia mtazamaji.
Maneno yake yalikuwa yanamaanisha sana, hali ambayo imenifanya niwe na hofu kiasi.
Ondoa hofu, mimi nilijua hilo miezi 6 kabla, na ndio maana nikawa naishi naye kwa tahadhari sana. Nje ya kutumia kinga, sikumpa muda mwingi kwa kuwa nikiamini hakuwa na kiu na mimi, na kiu yake alikuwa anaikatia nje.
Vipi kuhusu afya yako? Ulipima lini?
Kila baada ya miezi 3 huwa na utaratibu wa kucheki afya yangu, na mara mwisho jana.
Smart and gentleman. Umejua kunitoa hofu sana. Utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Kile mwandazi anachokiandaa ndicho nitakachokifanya, tena bila ukakasi.
Kwani tunasumbua na mshikaji wangu?
Mimi sikusumbui. Nikusumbue kwa kipi?
Simu za nini kurupukurupu bila sababu za msingi?
Nipo hapa kujua kitu kimoja tu. Na sipo hapa kuzungumzia mapenzi kama vile unavyowaza.
Kipi?
Daktari kanishauri niende na mtu aliyenipa gono.
Sasa aliyekupa gono nani?
Aliyepo mbele yangu. Alafu unajua usifanye nikutukane.
Mimi mwembamba ujue? Wewe ndio umeathirika kisaikolojia. Aliyekupa gono ni mnene na ana shape. Anaitwa Whitney Shape. Na sio Hadija.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu. Aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba. Mume wangu alipotea naye kwa wiki moja hakurudi. Nilipomkuta alimwambia yeye ananielewa kuliko